Na mtazamaji, karibu tunaendelea na mazungumzo yetu. Sammy Waweru wa DCP bado akipongezwa katika mitandao ya kijamii na DCP nao pia vile vile wakisema watakuwa na ziara katika eneo la Ol Kalou kuweza kuwashukuru wananchi waliojitokeza kwa wingi kuweza kumchagua, huku naye pia vile Sammy Waweru akisema si kushinda tu kwa leo, hata kwa uchaguzi unaokuja atashinda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini akisema kwamba atafanya kazi na wale ambao hata kama hawakumuunga mkono, na pia akisema kwamba yuko tayari kushirikiana na Samuel Nyaga. Kura zilikuwa nyingi, lakini alizopata nyingi zaidi ni 35,440 Sammy Waweru, huku Samuel Nyaga akiridhika na 5,450, na tukiona kwamba kila pande ikitoa hongera kwa mshindi na wengine kukubali kushindwa. Lakini kinachojitokeza hapa ni kwamba amezungumza Philip Itale kwamba laiti ingekuwa watu wa DCP wangepata kura chache jana, laiti kimtazamo wake anaamini kwamba wasingekubali matokeo yale. Na tukaenda moja kwa moja kwa Bwana Fanya Mambo ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wakifanyia kampeni Bwana Sammy Waweru, na jibu lake alikuenda kando na alichokuwa anazungumza Bwana Philip Itale. Fanya Mambo, labda pengine ulijibu kwa haraka haraka, tukuulize tena kwa utaratibu. Laiti Samuel Nyaga angekuwa amepata kura nyingi katika uchaguzi mdogo wa jana, kama watu wa DCP, mngekubali matokeo kama walivyofanya watu wa UDA au la?
Niseme hapa tena bila kuogopa, tungekataa matokeo hayo katakata, na nitaelezea.
Kwa nini ungekataa? Ingekuwa
Nchi hii haijaanza kuwa na by-election sahi, tumekuwa na by-election nyingi zimepita, na mimi nataka kumvulia Uhuru Muigai Kenyatta kofia kwa sababu mwaka wa 2021 kulikuwa na by-election hapa Kiambaa. Muliona mitungi ya gas, muliona bribery, muliona watu wakipigwa, muliona Subaru ambazo watu wameficha nyuso zao, muliona vita ya kimbikimbi wakati wa by-election ambayo tumeona jana. Sisi tumeshinda uchaguzi huu katika hali ngumu sana. This is the only administration tangu tupate uhuru ambayo kwa kila by-election watu wamekufa. Mbeere kuna mtu alikufa, Malava watu walikufa, kila mahali watu wanakufa, Kasipul Kabondo watu walikufa, kwa sababu administration hii lazima ituletee fujo. Sisi tungekubali kushindwa katika uchaguzi ambao ni free and fair. Tungekubali kushindwa katika uchaguzi kama ule wa Kiambaa ambapo Rais Uhuru Kenyatta alisema sitatuma vijana, sitatuma polisi.
sasa swali moja nikuulize. Uchaguzi ufanyika jana kwa mtindo uliofanyika mpaka jioni, ilikuwa free and fair ama kwa free and
Uchaguzi huu ulikuwa not free and fair, na nitakujibu kwa nini.
fair?
Kitu ambacho kinafanya tuseme haikuwa free and fair ni ilibidi vijana wetu pale Ol Kalou wafunge barabara ili zile Prado, zile Tiguan, zile V8, zile double cabin zilikuwa zinatukimbiza kila mahali wasiingie kwa polling station. Tulikuwa tunawauliza nini hichi mnatafuta kupeleka ndani ya polling station? Tukawaambia kama hamuna pre-marked ballots, munashuka kwa magari, munatembea kwa miguu.
Na
Sasa ndio maana nakwambia uchaguzi huu ingelikuwa watu wenye roho hafifu hawangeushinda.
sasa tuchukulie hivi. Na sasa fanya mambo.
Tuliushinda kwa sababu tulilinda kura zetu.
Sasa nichukulia kwamba
Sasa sisi tunataka IEBC watu promise uchaguzi by election kama ile ya Kiambaa, by election ambayo haina hooded gunmen.
tuchukulie na kwa swali moja, nimependa unavyofafanua vizuri kwamba mlibidi mzilinde. Tuchukulie kwamba kwa kilichofanyika jana, mlilinda gari hazikuingia, hazikufanya. Katika ile process ile ya kulinda kura kwamba mliwaambia mapolisi lazima tuangalie kitu gani mmebeba, laiti ingefanyika vile vile, lakini matokeo yakaenda upande mwingine, na wakati kweli mmelinda magari hayajaingia, je, mngekubali matokeo?
Hapo sasa tungekubali. Shida iliyokuwepo jana ni kwamba
Mngekubali? Kwa hiyo mngekataa tu kama magari yangeingia.
sisi ni wananchi. Badala ya kupiga tu kura zetu kama wananchi tupige nyumbani, turudi nyumbani, tulikuwa na jukumu lingine extra.
Naam.
Sasa sisi tumekuwa pia tuko na jukumu la polisi kulinda kura zetu, kupigana na wahuni. Wewe unapokuja umebeba bunduki la AK47, bunduki la G3 na umefunika uso na uko na mask na uko na gari haina number plate, wewe ni nani? Na imefika mahali unataka kuingia polling station by force. Tukasema kila agent ako na badge, kila IEBC official ako na badge, kila mpiga kura amebeba kitambulisho na anaenda anajitambulisha, anasema mimi ni mpiga kura. Wewe uliofunika uso, wewe ni nani? Na mbona unatusumbua? Na mbona unatupiga risasi? Na mbona unatupa tear gas?
Hapo ndipo tunasema hatungekubali matokeo yale kwa sababu kulikuwa na uhuni. Mimi naomba marais ambao watajatawala hii Kenya tena, kwa sababu tutatoa William Ruto kwa ballot, wasiwe marais wa kutumia watu goons kwa by election, wawe marais ambao wanakubali by election inafanywa kama ya Kiambaa. Unashindwa peupe mchana, no goons, no violence, hakuna boat, hakuna pesa inapeanwa kama bribe. Kumbuka kwamba Rashid, na naomba ukumbuke hivi.
Naam.
Mbunge mmoja anaitwa Gikaria akakuja akaongea kwa mdomo wake mwenyewe akasema, mimi jana nimebribiana hapa, nimepeana hongo 1.2 million na imeisha. Akapelekwa kwa disciplinary ya IEBC. IEBC walipomsikiza wakasema ni kweli umefanya makosa. Within the Elections Act tumekufine 2.5 million. Walipompiga faini ya 2.5 million wakasema sasa nenda nyumbani, na ujuzo ni pesa zetu, nenda nyumbani. Wanjiku Muhia akatoa matamshi akasema kama kuna mtu ambaye hajasajiliwa Ol Kalou hatapiga kura. Maneno aliyosema Wanjiku Muhia ni maneno ambayo yanafaa kuwa yanasemwa na IEBC wenyewe, na ndiyo maana walipofika mahali wakamtoza faini ya milioni 1.5 wakaona hapana, tumefanya makosa, kwa sababu tukicheza clips za Wanjiku Muhia tunaona kweli mambo aliyosema hata sisi IEBC ndio tulikuwa tunafaa kuyasema, na ndio maana uliona wala suspend ile. Kama kuna haki, na mimi nitasema haki haijafanyika, kama IEBC wenyewe wameona kwamba huyu wa UDA amebribe, huyu wa UDA ametoa hongo na wamemlipisha mpaka time, wamemtoza 2.5 million. The right thing ilikuwa kufanya candidate wa UDA astrikiwe off for bribery. And who has decided wamefanya bribery? IEBC, mpaka wamewafine. Lakini kwa sababu ni candidate wa serikali waliacha aendelee. Kwa hivyo sisi tunasema uchaguzi huu haukuwa free and fair. Ilikuwa tulifanya uchaguzi sisi kwa amani, alafu tukafanya kazi ingine ngumu sana ambayo haikuwa jukumu yetu kufanya, ilikuwa jukumu ya serikali.
Na kama mwanasheria unaposema kwamba hukuwa free and fair, labda pengine mtu anasema kwamba kama hukuwa free and fair basi ni vizuri urudie,
Free, maana ya free ni uliza watu wa Ol Kalou na watakuonyesha simu pesa ngapi walipokea kila mtu asubuhi. That's not free. Number 2, uliza watu wa Ol Kalou ni ya nini mtungi ya gas unapewa, ni ya nini mattress unapewa, ni ya nini pesa ambazo UDA MP ameconfess na mdomo wake alikuwa anapeana. Kwa hivyo jina free unatoa. Twende kwa fair. Ati kwamba ingelikuwa ni candidate wa DCP ambaye alipatikana na ile shida angekuwa disbarred. Lakini kwa sababu ni candidate wa government na mpaka ametozwa faini na IEBC akaendelea. So free tumetoa, haikuwa free, pesa ilitumika. Okay? Fair haikuwa fair, haikutumika.
kwa sababu sheria pia haikutumika. Bosco Mutegi nafikiri anazungumza kwa hisia sana wakili, na kile ambacho anakizungumza pengine kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali ilijaribu kuweka mkono wake sana maeneo ya Ol Kalou ili kusukuma matokeo yaende mkondo wa kiongozi wa UDA. Ndio kauli yake. Kwa kifupi anaweza kumaanisha kwamba, na ndio kinachomuuma kwamba haikupaswa serikali kujaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba ni mgombea wa UDA ndiye anachukua ushindi. Madai mazito na uko hapa, je, unakubaliana nayo au la?
Sikubaliani nao kwa sababu ipi? Watu wamefanya uchaguzi kwingine na pia kila wakati kuna by elections. Mwanzo niseme uchaguzi wa by election si lazima udhihirishe taswira ambayo itakayotokea 2027, kwa sababu by election huwa iko na mambo kama anayotaja, huwa iko na, that's a local issue as Rigathi Gachagua alivyosema. Haya ni mambo ambayo ni ya kinyumbani kwa wakati mwingine. Pia nimwambie kwamba kama isingelikuwa ni polisi walivyokuwa pale kushika doria, kuweka amani, mambo yangeenda tofauti. Na niseme kwamba hiyo free and fairness anakataa, ni vizuri akubali kwamba uchaguzi wa by election ulikuwa free and fair. Kwa sababu gani? Free and fair tuna describe kama nini? Uchaguzi watu walipiga kwa amani, ndio. Kura zilihesabiwa kwa amani, ndio. Ziliannouncewa kwa amani, ndio. So mambo ambayo mengine anataka kutaja ya development, niseme hivi. Rashid, wakati huyu MP wa Ol Kalou aliyeaga alikuwa na pesa za CDF, alikuwa na mipango ishapangwa already ya NGCDF. Kulikuwa na pesa ambazo ni za county zilikuwa kwa bajeti na zimepangiwa miradi katika Ol Kalou. Sasa sababu tuko na by elections, Miradi isimame ama isisimame?
Lakini mbona ilisubiri paka Mbona miradi hiyo isubiri paka wakati tunakaribia hiyo by election?
Pamoja na transformer.
Mbona haikufanyika mapema?
Nikuulize swali, ni wakati wapi, ni wapi kumeandikwa huu wakati ndio wakati wa kuletea watu maendeleo na huu wakati sio kuwaletea maendeleo? Kama watu wana shida ya maji, Rashid, utakosa kuwaletea maji sababu kuna uchaguzi? Kuna nyanya mmoja huko Ol Kalou, siku moja nikaenda, waliwekewa stima, anakuuliza, mimi maisha yangu yote na watoto wangu sijawahi pata stima kwa maisha yangu. Watoto wangu wamekuwa wakitumia koroboi na mimi mwenyewe nimekuwa nikitumia kuni, nimeletewa mtungi ya gesi, maisha yangu yamebadilika. Nitaendelea kuchagua huyu ambaye ni wa upinzani ama nichagua wa serikali? Mwanzo ule aliuliza hivyo. But argument yangu, argument utapewa nafasi yako, utapewa nafasi.
Constituency ya Etale mulipeleka.
Nasema hivi, kama kuna uvujaji wa pesa umefanyika katika Ol Kalou katika kuleta maendeleo, inafaa kuwa very well investigated. Kama kuna issues za bribery, polisi wanafaa kuchunguza, isiwe tu ni madai tu. Polisi wao na haki wachukue zile evidence, wapelekee polisi wapate haki. Lakini mambo ya kurusha maneno hapa na pale hayawezi yakasaidia. Pili, niseme hivi. Hivi karibuni tumeona Rais William Ruto amepewa percentage ya 32% kwamba ndiye katika kinyang'anyiro cha 2027 ndiye aliye juu sana. Maeneo ambayo rais kwa wakati huu anaongoza ni North Eastern kwa mfano na Rift Valley akifuatia hivi. Labda kwa mfano the percentage ya kura ambazo wamepata.
Naam. Na utania radhi kidogo toka tumpeleke moja kwa moja tuweze.